Eti hivi kweli ndoa hamna?
Kuna mambo yaliingiliana sasa upande wake, sema siwezi kuyasema zaidi, maanake yale yanakuwa ya mimi na yeye na familia,
Kwa hiyo umuoi tena?
yaani ikabidi tufanye sasa. Baada ya kufanya hiyo sasa, mambo ni mengi hivyo, matusi hivyo, ikabidi utulie tu kimya. Oh,
Asa wanaokutukana kina nani?
Maanake tu yaani yeye mkiongea naye anarudisha kwa ukali, kwa kutukana.
Kwa hiyo umuoi kabisa?
Na baada hivyo kuvunja heshima, ndo maana yake tukabidi tunanii.
Kwani nyie mmeachana lini?
Hapo ni zaidi ya mwezi na sehemu.
Pole mdogo wangu Ruben.
Kuna changamoto ilitokea hapa sasa, yeye akawa anaonekana anajiweka mjini zaidi, yani ananiletea dharau hivyo hivyo hivyo, yani kila kitu anataka yeye akuendeshe, ukimwambia hivi anajibu hivi hivi. Sasa sema sasa mkiwa ndani kama ndo hivi sasa, hiyo maisha itakuwa hivyo kweli?
Wacha tumtafute Miriam Chirwa mwenyewe.
Halo,
Be, shalom shalom, mtoto wangu.
shalom mama, shikamoo.
Marahaba, hongera hongera.
Nasema
Mbona naambiwa uchumba wenu umevunjika? Ruben hakuhitaji tena, ila ukizaa mtoto atalea. Kwani nini tena jamani?
kuna mtu alinijaza, alimpa maneno mengi na nini, matokeo yake nikaenda kuyapeleka kwa mzee, lakini mimi nina evidence ya message za dharau ambazo alikuwa ananipatia, so hata kwa mtoto kulea nako naona sio lazima yeye alee, sababu kama imeshatokea hivyo na familia yao, kumbe tangu mwanzo nilipopelekwa kutambulishwa walikuwa hawanitaki, unaona.
Usovumilia. Eh,
Na hata Ruben alipokuja kutoa mahari alikuja yeye kama yeye na mshenga, lakini hakuna ndugu yake aliyekuja. Mimi nilimuuliza akaniambia, wako bize na nini, alinificha. Sasa kama familia hainitaki mimi niwapelekee mtoto wangu, watalea mtoto wangu, sawa, ni damu yao, lakini mimi ndo mama yake, kwa mtoto wangu nitabaki naye mwenyewe,
sasa kama unajua ndoa hakuna tena, mbona umefanya kitchen party?
sababu ilikuwa ishaandaliwa.
Eti hivi kweli ndoa hamna?
Kuna mambo yaliingiliana sasa upande wake, sema siwezi kuyasema zaidi, maanake yale yanakuwa ya mimi na yeye na familia,
Kwa hiyo umuoi tena?
yaani ikabidi tufanye sasa. Baada ya kufanya hiyo sasa, mambo ni mengi hivyo, matusi hivyo, ikabidi utulie tu kimya. Oh,
Asa wanaokutukana kina nani?
Maanake tu yaani yeye mkiongea naye anarudisha kwa ukali, kwa kutukana.
Kwa hiyo umuoi kabisa?
Na baada hivyo kuvunja heshima, ndo maana yake tukabidi tunanii.
Kwani nyie mmeachana lini?
Hapo ni zaidi ya mwezi na sehemu.
Pole mdogo wangu Ruben.
Kuna changamoto ilitokea hapa sasa, yeye akawa anaonekana anajiweka mjini zaidi, yani ananiletea dharau hivyo hivyo hivyo, yani kila kitu anataka yeye akuendeshe, ukimwambia hivi anajibu hivi hivi. Sasa sema sasa mkiwa ndani kama ndo hivi sasa, hiyo maisha itakuwa hivyo kweli?
Wacha tumtafute Miriam Chirwa mwenyewe.
Halo,
Be, shalom shalom, mtoto wangu.
shalom mama, shikamoo.
Marahaba, hongera hongera.
Nasema
Mbona naambiwa uchumba wenu umevunjika? Ruben hakuhitaji tena, ila ukizaa mtoto atalea. Kwani nini tena jamani?
Kuna mtu alinijaza, alimpa maneno mengi na nini, matokeo yake nikaenda kuyapeleka kwa mzee, lakini mimi nina evidence ya message za dharau ambazo alikuwa ananipatia, so hata kwa mtoto kulea nako naona sio lazima yeye alee, sababu kama imeshatokea hivyo na familia yao, kumbe tangu mwanzo nilipopelekwa kutambulishwa walikuwa hawanitaki, unaona.
Usovumilia. Eh,
Na hata Ruben alipokuja kutoa mahari alikuja yeye kama yeye na mshenga, lakini hakuna ndugu yake aliyekuja. Mimi nilimuuliza akaniambia, Wako bize na nini, alinificha. Sasa kama familia hainitaki mimi niwapelekee mtoto wangu, watalea mtoto wangu? Sawa, ni damu yao, lakini mimi ndo mama yake, kwa mtoto wangu nitabaki naye mwenyewe,
Sasa kama unajua ndoa hakuna tena, mbona umefanya kitchen party?
sababu ilikuwa ishaandaliwa.